Ibn Jazar TV.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar, bado uko na Ibn Jazar TV tukikuripotia ripoti ya hafla maalum kabisa, hafla kubwa iliyotukuka iliyofanyika hapa katika hoteli ya Starlight ukumbi hapa jijini Dar es Salaam, ya kuwapongeza vijana ambao wamemaliza shahada mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mbele yako niko na sijui ni waite wasomi wa Kiislamu ambao wao wamemaliza shahada yao ya kwanza kutoka vyuo mbalimbali. Wapo waliomaliza Madina, wapo waliomaliza Malaysia, lakini pia wapo waliomaliza nchini Sudan. Niko nao hapa kuweza kuzungumza nao mawili matatu, huenda kupitia mjadala huu ukaweza kupata faida. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba jina lako?
Jina langu nafahamika kwa Maulid Omar Abdallah.
Na umesoma chuo gani?
Nimesoma Islamic University of Madina, chuo kikuu cha Kiislamu Madina.
Na faculty gani?
Nimechukua sharia kwa maana Islamic law.
Hongereni sana kwa sherehe na hafla hii ya leo.
Asante sana.
Hafla ya leo ina umeionaje na inakufunza nini kwenye maisha?
Kwa kweli kwanza ni hafla nzuri na inaleta taswira nzuri ya kuwathamini na kuona vijana ambao tumepambana kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya jamii yetu, kwenda kusoma na kuja kuifikishia jamii kile ambacho tumejifunza. Kwa hivyo ni kitu kizuri ambacho kinapaswa kuigwa na wengine pia, kwa sababu wanapofanyiwa vijana vitu kama hivi wanajiona ile thamani yao na heshima ambayo wamepewa na wenzao ambao wapo kwa namna moja au nyingine.
Miongoni mwa maneno aliyoyazungumza na Sheikh mkuu wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid, amesema zama tulizokuwa nazo, miongoni mwa matatizo tulizokuwa nayo ni kwamba wasomi wengi wamekuwa ni tatizo, yani badala ya kuwa wanatatua matatizo, lakini wamekuwa wao wenyewe ni matatizo. Maana msomi akija, basi tujiandae kutatua matatizo. Kwenu nyinyi hili limekaaje?
Kwetu sisi hili halipo kwa sababu hakuna elimu ambayo inafundisha kuwafarakanisha na kuwagombanisha watu. Elimu zote, hasa elimu yetu hii ya dini ya Kiislamu inaelekeza namna gani ya kuwaweka watu pamoja, namna gani ya kuwathamini watu, namna gani ya kuwafundisha watu. Haina haja ya kuleta migongano, na ni aibu kwa msomi kuja kuwa yeye ndo sababu ya uchochezi, kuwa ni sababu ya ugomvi, kuwa ni sababu ya migongano katika jamii. Hiyo sio sifa ya msomi. Msomi kazi yake ni kuiunganisha jamii.
Tutarajie nini kutoka kwenu ambao tayari mmeshahitimu na tayari mmerudi kwenye jamii kwa ajili ya kuitumikia elimu yenu?
Sisi tutakifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuagiza, kwamba tumeenda kujifunza na tulete manufaa katika jamii yetu, hilo tu. Kwa hiyo jamii itegemee matunda mazuri kwa jitihada ambazo walizifanya kwetu sisi, waliwekeza kwetu na sisi tunarudisha matunda kile ambacho wamekiwekeza.
Ni washukuru sana kwa muda wenu na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, zilikuwa ni ripoti kutoka Ibn Jazar TV, ukumbi wa Starlight Hotel jijini Dar es Salaam, katika hafla ya kuwapongeza lakini pia kuaga wanafunzi ambao wanakwenda kusoma nchini Malaysia. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazar TV. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar.